Ni headline ambazo zinamhusisha star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize pamoja na H Baba. Sasa hivi kwenye mitandao H Baba amegeuka mbogo kinoma kuhusiana na kuonekana kama kuhamia upande wa pili kwenda kwa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. And of course inawezekana ikawa ni taarifa ya tofauti zaidi kwa namna ambavyo watu walikuwa wanamtreat H Baba the more time alivyokuwa ndani ya Konde Gang Music Worldwide, lakini mpaka sasa hivi bana, watu wanabadilika mwanangu, sio kitu kidogo. Mwijaku bana amekuja na post, by the way, amekuja kama ni ujumbe ambao anajaribu kumwandikia H Baba, na kama H Baba anapata time ya kusoma, inawezekana ukawa ni ujumbe ambao unaweza ukamjenga ama akaichukulia katika mtazamo ambao kwake anaona utakuwa ni sahihi zaidi. By the way, Mwijaku anaandika kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Kwanza ameanza kwa kumtaga Harmonize, then akaandika, tambua kuwa asiyeweza kuumba hawezi kuumbua. Mwenyezi Mungu pekee ndiyo mwenye kazi ya kutoa kasoro na kuumbua, sababu ni Mungu wa haki. Wewe piga kazi Konde, then aka hashtag Konde. Si tunaelewana vizuri eh? Na anasema sina haki wala mamlaka ya kumtolea kasoro H Baba juu ya Harmonize, sababu najua madhara waliopata marafiki wa Nabii Ayubu kipindi cha majaribu yake. Pengine nawazungumzia marafiki hawa Elifazi Mtemani, sio akina Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi. Yeah. Wanadamu tunakuwa wepesi sana kusahau na kuhukumu kuliko Mungu, lakini maandiko yametupa nuru na hekima ya kuacha kazi ya kumshusha mtu au kusema wanadamu, sababu Mungu pekee ndio huinua na kuwashusha wanadamu, na si sababu chawa mmoja wa Kisukuma inawezekana akawa kama anatengeneza mazingira ya kumshusha mtu. Wanasema tanuru hupima kazi ya mfinyanzi, ndio pia mazungumzo yanayopima mtu, matunda huonyesha mti ulivyotunzwa. Vivyo hivyo maneno ya mtu humjulisha alivyo. So ukienda kusoma mstari huu kwa herufi kubwa na kwa tafakuri kwenye Biblia ama kwenye Quran ina kila kitu, na kila kitu by the way kipo kwenye Quran pamoja na Biblia. Ukiweza fasiri maana ya mafundisho yaliyomo kwenye Quran pamoja na Biblia, utajua kweli na kweli itakuwa huru zaidi na utamwogopa Mungu pekee na kujiandaa kufa kifo chema na cha busara kwa makusudi au kwa kusudi lake yeye. Yes, H Baba sio mtu wa kwanza na atakuwa sio mtu wa mwisho kuonekana kama anapindua meza kibabe na kupindukia upande wa pili, kwa sababu hata Haji Sunday Manara kwenye mpira alitoka Simba na akaenda Yanga, na sasa hivi kinachofanyika ni kwamba ni kama anapigana na kauli zake ambazo aliwahi kuzizungumza huko nyuma, kwa mujibu wa tag na headlines ambazo zinazungumzwa. By the way, niliwahi kumsikia Hussein Machozi akisema mtazamo wake kuhusiana na H Baba, yani kumtizama H Baba kwa watu ambao walikuwa wanamuita ile clown ama walikuwa wanampa hadhi ya uchawa. So Hussein Machozi alikuwa anasema kwamba anasema H Baba ni msanii mkubwa kwa Harmonize. Akisimama by the way kama msanii mkongwe hivyo, ana vingi yani ambavyo anaweza akamfundisha na kumshauri Harmonize astahili kuitwa chawa. Kwa mfululizo wa siku mbili, msanii H Baba ameonekana kubadili upepo kwa kumpa sifa nyingi sana msanii Diamond Platnumz, jambo ambalo limebakiza mashabiki au limewadatiza mashabiki katika maswali: je, ni kweli ameamua kuungana na upande wa pili kwa maana ya Wasafi Classic Baby? Jambo ambalo H Baba kakanusha akidai anamsapoti msanii yoyote anayepeperusha vyema bendera ya Tanzania kimataifa. So unaweza ukasema ndo mwisho wa sehemu ya headlines katika kile ambacho H Baba anaendelea kukizungumza na baadhi ya wadau mbalimbali wanaendelea kuzungumza kwa minajili wanaiona kama inakuwa iko sahihi. So hiyo ni moja kati ya vitu vikubwa sana by the way kutokea kwa H Baba, na inabidi uweze kufahamu wewe mfuasi ambaye unapita kupitia kwenye YouTube channel. Bado headlines zitakuwa ni nyingi sana kwa sababu H Baba mpaka sasa hivi bado hajazungumza kwenye kiwango chake zaidi ya kusema kwamba kama amehamia ama amempiga chini Konde Boy. Lakini Harmonize aliwahi kuimba track moja ambayo kila kipande watu wamekitafsiri kama inawezekana ule ujumbe ulikuwa umelengwa kwenda kwa mtu fulani ambaye leo watu wanajaribu kuunganisha matukio ni connect dot kwenye track yake mpya na namna ambavyo alikuwa amejaribu kuitreat. Nitakuacha nayo track sehemu ya kipande ambacho alikuwa anakizungumza, alafu utanipa maoni yako na usisahau kusubscribe, kucomment